Wiki kadhaa zilizopita, kanisa la EAGT Kidatu walimwandikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ombi la mchango wa ujenzi wa kanisa, jambo la kawaida kabisa. Na kwa utaratibu wakiandika barua ya namna hiyo, zingine zinaweza zikaenda moja kwa moja, lakini nyingine zinaweza ikapita mkoani kuverify kwamba kweli, kumshauri Mheshimiwa Rais kwamba hilo jambo au kanisa hilo ni kweli lipo na ni halali. Kwa hawa mabwana kupitia Mchungaji Rashid na wenzake walileta barua hiyo ya tarehe 29 mwezi wa kwanza 2024, na tuliwapitishia. Maombi yao yalikuwa ni shilingi milioni 25, wakimwomba Mheshimiwa Rais awachangie ujenzi wao wa kanisa. Na sisi tulikuwa tunafuatilia kwa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Sisi kama ofisi ya mkuu wa mkoa, ni kweli walipokea hiyo barua na walikuwa wanaichakata na walirudisha majibu, walinirudishia mimi majibu, nikampa nakala Mchungaji Rashid kwamba barua hiyo imepokelewa na wanaichakata na Mheshimiwa Rais kwa unyenyekevu mkubwa hakukataa, alionyesha kwamba atawachangia ujenzi wa kanisa na bado adhima yake ipo pale pale. Sasa wakatokea wengine matapeli ambao hawajui mfumo wa serikali unafanya kazi vipi, ambao wanajiita ni supporter the Solidarity Fund for the Church African Ahead, ambao makazi yao yapo nchini Kenya. Hawa mabwana hawa waliandikia kanisa The Evangelist Church Assemblies of God hawa Kidatu Tabora hapa, wakiwajibu barua ile waliomwandikia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ameandika maelezo mengi, lakini kubwa akitaka kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais amewaelekeza wawapatie kanisa hili shilingi bilioni 2. Lakini akaenda mbali akasema, sasa nyinyi kwa kazi kubwa hii tuliyowafanyia, hivi ni kweli tuwape bilioni 2 jamani, hata maji ya kunywa? Hebu basi na nyinyi changamkeni. Kwa sasa hao wachungaji wakaka